Sio tu masuala ya siasa ambayo yatachochea matokeo ya uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa hapo kesho, lakini pia kumekuweko na kero mbalimbali ambazo zimewakumba wenyeji wa Kirinyaga ya kati kwa miongo mingi.
In fact, sifa yetu kubwa sana Kirinyaga ni watu ambao tuko nyuma sana na tumebarikiwa sana. Tuko nyuma kiasi gani? Hatusomi, hawasomeshi watoto, maanake hata wangesomesha pia hawakusoma. Juu ya nini? Shida wale wabunge walikuweko.
Sisi vijana tuna shida nyingi sana. Kitu ya kwanza, hatuna kazi. Tumekaa hapa tunahangaika, hatuna kazi na saa hii hapana ile wakati tulikuwa tunaambiwa ati tukipata kazi, tukisoma ndio tutapata kazi kesho. Leo hii ndio tunataka tuingie kwa serikali.
Masaibu yao hayajaishia hapo, bali pia wanatafuta kiongozi atakayehakikisha kuwa barabara hii ya Kerugoya Kagumo hadi mji wa Karatina itaundwa, kwani kwa muda wameteseka mno.
Kama amesema mambo ya barabara, aanze akiingia aanze hiyo maneno, isiwe mambo ya nini ya udanganyifu.
Barabara hizi zetu ni mbovu sana, na sio ati ni mbovu manake hatuna wabunge ama hatujawa na wabunge. Wabunge tumekuwa nao, lakini hatuoni kazi wanaotufanyia.
Aidha, kimaendeleo pia wakulima kule mashinani, hususan wa kahawa na hata majani ya chai, hawajaridhika kamwe na malipo yanayotokana na zao hilo wanaloamini linauzwa bei nafuu, na hilo linaathirika wazi, kwani hata kiwanda cha kahawa kilichokuwa maarufu hapa Kirinyaga kimefungwa na kimesalia hivyo kwa muda. Swala nyingine lenye kuzua wasiwasi ni usalama. Mwaka wa 2009 mwezi wa kati ya Aprili hadi Juni, kundi haramu la Mungiki lilikuwa limetawala Kirinyaga na kukawa hakukaliki. Hilo likasababisha wenyeji kuunda makundi ya kutoa usalama.
Mungiki ilikuwa hapa, ilikuwa inasumbua watu sana.
Ingelifaa tuwe na mbunge ambaye atakuwa akijali maslahi yetu, ajue ni nini kinatusumbua na kule wakora wanatoka, na tuweze kuwa tuna ulinzi ambao unafaa.
Mahakama almaarufu The Hague zilizoundwa Kirinyaga kushughulikia waliodhaniwa kuwa wa kundi la Mungiki, japo kundi hilo limefifia, makovu ya wakati huo yamekomaa miongoni mwa wapiga kura wenye kusema kuwa swala hili linajulikana hata kwa viongozi wao, na sasa wanataka mabadiliko.